Naam, mtazamaji, shukran sana katika sehemu yetu ya mdahalo, ikiwa leo tunauliza kwa mfano, iwapo mimi nitampata mzee Rashidi na mwanamke, nitashughulikia vipi swala hili ikiwa mimi ni rafiki yake Lulu Hassan? Bi Msafwari, ndani ya studio zetu, hebu tueleze.
Ni kweli kabisa, waweza ukampata na najua kwamba ni mpenzi wako Swaiba, lakini hata utakapompata mume wake akona msichana, sioni hati ukimbie uende umwambie Lulu kwamba nimempata mume wako na mwanamke mahali.
Bi Msafwari aweza vunjika roho.
Nani mwanamke? Ama Rafiki yako, si ni huyu rafiki yako, lakini si vizuri kukimbia na kwenda kumwambia.
Rafiki yangu.
Unajua mapenzi ya mke na mume huwa ni mazito sana, na wakati unapokwenda kumwambia jambo ambalo umelipata, ukimbie umwambie, itategemea yule mwanamke ana nguvu gani ya kupokea lile jambo. Kwa hivyo yatakana kama ni jambo ambalo umeliona, hata ni afadhali uende kwa huyo Rashid mwenyewe umwambie, mbona wafanya hivi na rafiki yangu yuko, jaribu tu kuzungumza naye yeye mwenyewe kama anaweza akarekebisha. Lakini kukimbia na kuja kwa mke na kwenda kumwelezea kwamba nimempata mme wako, nimempata na mwanamke fulani, mimi hilo jambo sijioni likiwa nzuri. Na wakati wowote mwanamke unapompata kama ni mwanamke mwenzako rafiki, mme wake yuko na msichana, hukutumwa uende ukaseme kwamba umempata pale mahali. Ni wewe uwe na hekima. Kuna kwa mfano mwanamke anaweza kuwa ni mjamzito. Ni kuna kisa kilitokea mahali mwanamke mjamzito, bwanake amemuona, yani mtu amemuona bwana wa yule mama akiongea na msichana fulani mahali, na akamwita yule msichana, njoo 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 njoo. Kulingana na haya maradhi aliyoongea sasa, kuna jambo nimeliona sikulifurahisha, halikunifurahisha kabisa. Nimemwona mume wako na mwanamke fulani mahali fulani. Basi yule mwanamke alitulia na akaja mpaka kwangu. Lakini alipofika kwangu alishindwa mpaka kuongea, ilibidi tumpeleke hospitali, pressure imefanya nini? Imepanda. Na kwa sababu alikuwa mjamzito, ilibidi kwamba huyu mwanamke aanzwe na uchungu na ajifungue akiwa na mimba ya miezi 8. Sasa mimi nikajiuliza, huyu ni mwanamume na ni mtu mzima, kwa nini akimbia aende amweleze mwanamke mjamzito kwamba nimemwona mume wako na mwanamke fulani, na unajua maradhi siku hizi yameingia, you know. Sasa ndio nasema kwamba ikiwa umemwona mwenzako na jambo ambalo halikufurahishi, ukiona kama unataka kusaidia nyumba ile, zungumza naye mwenyewe, umwambie unajua sasa siku hizi, siku zimekuwa ni mbaya, jambo kama hili halifurahishi, ni kwa nini unafanya hivyo, labda unipatie sababu, lakini si kwamba ukimbie. Na wacheni niwaambie, kuna watu wanapenda kusema, nakwambia dadangu usiseme, ni siri, usiseme kama ni mimi. Na yule mwanamke atakwambia sitasema, lakini wacha nikwambie, lazima mwanamke yule yatafika kingi mpaka atasema niliambiwa na fulani. Kwa hivyo siku zote unapochukua jukumu la kumwambia mwenzako maneno alafu mwambie usiseme kama ni mimi, wajihangaisha bure. Maanake lazima yakizidi utasemwa. Sasa wewe kama unaona kama yale mambo hujui atachukua uzito gani, achana nayo. Na kuna siku kama nilizungumza, mwanamke ameambiwa nimepata viatu vya mume wako mlangoni kwa mwanamke fulani, viatu Mombasa watu wakipiga hodi nyumba za Kiswahili viatu huwekwa milangoni. Sasa akapata viatu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaenda akamwambia mwenzake, dada, huyu bwana mahali fulani, leo sijui ni mara ngapi nikipata viatu. Yule mwanamke alikuwa ni beautiful, alikuwa haamini kabisa kama mume wake anaweza akaongea na mwanamke yoyote. Basi alipokwenda akaona vile viatu, amini usiamini, alirudi nyumbani akajimwagia mafuta kwenye kiti na akajichoma na akafa. Nataka niwaulize, ikiwa kweli umeona jambo na wataka kumsaidia mwenzako, kwenda kumwelezea mpaka labda achomeke, afe, wala watoto utawalea wewe. Na kuna mtoto naye basi ampata simu kwa mtu amepiga simu aongea na babake, aitwa Switi, asema mama, nimesikia mwanamke mwingine amempigia jadi simu anasema Switi. Sasa huyu Switi anaenda kukutana na ndugu yangu kwa hapa nyumbani ameregeshwa kwa sababu ya school fees. Vita vya baba na mama, mpaka ikabidi mama watengane na baba kwa sababu ya hiyo simu, ampatiwa ripoti na mtoto wake wa kisichana. Sasa nataka kuambia hizi ripoti za kutoa kwamba wasema kwamba nitamwelezea ni babangu, nitamwelezea ni swaiba yangu, haipendezi. Maana sasa hivi leo waweza kumwelezea kwamba Rashid nimemuona na linyanya mahali, wewe utakaposikia ukijiangalia, mimi jamani mrembo hivi, huyu nyanya nitokezea na wapi? Utatafakari mambo mengi mpaka utaamua kwamba hata sifai, ukaona kama hufai ama ni nini. Na hata wakati mwingine aweza kuwa labda ni mtu amekwenda kuzungumza mambo ya biashara, Ama ni mtu tu amekwenda kuzungumza tu mambo tu ya usaidizi wote. Lakini kuna watu akishaona tu mtu na mwanamme ama na mwanamke, basi pale ashapata na ansa kwamba wale ni marafiki. Kuna mambo tofauti tofauti watu wanaweza kukutana, si kwamba kukutana na mtu keti naye anakuwa lazima awe ni mpenzi.
Lakini
Najua kila mtu amesikitika hapa, niulizeni basi.
Bi Msafwari, wajua wakati mwingine ukiona kitu kama hicho, wajua wewe na mume wako hamfichani.
Haya.
Leo siku ya tatu ya nne umesikia amekuwa na mtu fulani na ni mtu hajawahi kukwambia, mbona amekuficha?
Sikwambia kwamba nilikuwa na mtu fulani. Kawaida wanaume hawasemi yale mambo ambayo anafanya mchana, hata kama wanapaswa kusema.
Na wanapaswa kusema.
Wasichana ndio wako na urahisi wa kueleza maneno, lakini si rahisi mwanamume kuanza kueleza, maanake anajua kwamba mke wangu labda nikimwelezea roho yake ni ndogo. Sasa kwa kule kukupenda wewe mke, hataki akuudhi, akaona kwamba mimi siwezi nikamwelezea mke wangu kama nilikuwa na mwanamke fulani, atakasirika. Na kuna wanaume wengine ambao hawapendi mwanangu Kanze hapendi kukuudhi. Sasa kwa sababu hapendi kukuudhi, hataki kukuambia jambo lile ambalo litakukasirikisha. Kwa hivyo atakutana naye kweli pale mahali kama ni Bi Msafwari, lakini akija atakwambia nilikuwa na Bi Msafwari mahali kwa sababu ya jambo fulani, hatasema. Kwa hivyo nazungumzia kwamba si vizuri kutoka, nitaita kama ni neno udaku. Wewe unamwona mume wa mtu mahali ama mke wa mtu mahali akizungumza na mtu, hata huna uhakika na yale mambo, uende hujui ule uzito wa yale mambo utaleta hasara gani katika ile familia. Sasa wewe la kufanya muonye na uombee ile familia, uiombee.
Sasa kule kumuonya sasa si ndo kumwambia Lulu, wajua nimemwona Rashid mahali fulani.
Sasa si Lulu, ni Rashid. Uende kwa Rashid, Mzee Rashid, kwa nini unamfanya rafiki yangu hivi jamani? Haya mambo unayofanya siyaoni.
Sasa wajua naweza kwenda kumwambia Rashid kama kweli yule alikuwa ni rafiki, aende ageuze hadithi sasa, isemekane mimi ndo najileta kwake.
Ni rafiki, aseme kwamba sasa kama itafika kwamba wewe ndio unajileta, unatumia hekima. Neno hekima. Sasa hii hekima utaikwenda kwa mtu umwambie, unajua japo nimeambiwa ni mimi lakini haikuwa hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Sasa ndo nakueleza kama nisipokwenda kwa Lulu wa kwanza nikamweleze ni hivi na hivi na hivi, Rashid atakapokuja amebadilisha, amepiga 360 degree, Lulu atakuja aone, oh, kumbe tangu hapo anichekea, jicho lako lilikuwa kwa nani?
Naweza badilisha statement.
Kwa mme wangu.
Hakuna kitu kama hicho. Ikiwa umempata usiende. Na je, kama mwanangu ukienda ukimwelezea, na ninavyomwangalia huwa na roho ndogo sana. Sasa akichukua uamuzi wa kutoka pale nyumbani aondoke, ataka kuniambia kesho mtaketi hapa mtoe habari.
Bi Safari.
Hakuna habari mtakayoitoa.
Tanuniana.
Kwa hivyo kitu cha kufanya ni unyamaze, umwombee Rashid kama umemwona na jambo ambalo halipendezi, na ukishamwombea hakuna kisichowezekana kwa Mwenyezi Mungu abadilike. Lakini mambo ya udaku nasema watu waache, kwa sababu kile utakachokwenda kukiongea chaweza kuwa si cha kweli. Ama kwa mfano umeona mtu ampawa lift, amepewa lift tu, ni lift tu amepewa, wewe ushayaunganisha, juzi alibebwa, leo tena pia nimemwona amebebwa, pale si sawa kabisa. Basi hivi ndo waenda kumwambia yule mke, unajua nimemwona mwanamke fulani amebebwa, tena alikuwa amevaa nguo fupi kabisa, nakwambia, yani nguo fupi, yani wewe wataka paka uzungumze yale maneno yako ya nasema kwamba haya mambo ya udaku udaku kama huo si mzuri.
Yenye hayapo.
Mtu unaweza kuwa umepatiwa lift, lakini si kwamba mtu ni mchumba wa mtu ama ni rafiki wa mtu. Ni lift tu mtu ampewa, amesaidiwa.
Bi Msafwari, ajua kwako weza dhani kwamba ni udaku, lakini sisi tunasema ndio mapenzi, tunaambiana ukweli.
Si kuambia na ukweli mwanangu. Na ndio sasa hii generation yenu hii mwajita digital ndio hamjaiva kabisa. Mambo yenu kitu kidogo ushakiona, ushakikuza, jambo huna hakika nalo ushakwenda kulisema. Ndio unakuta hata kwamba mwanamke hapa alikuwa anasema kwamba anatumiwa message na rafiki mke wa bwanake. Mambo kama haya ni mambo ya kwamba kama mwanamume kweli ni mwanamume kamili, huwezi kutaka kumudhi mke wako. Na hata wanaume wengine ukimpata anaweza kukuita, samahani dadangu, nafikiri umeniona na nimekosa, usimwambie mke wangu. Kuna watu wako na hekima usema, ukamkuta na akakuonya akakwambia usiniseme. Na hata kama tungeambiwa tumejumbe hapo angezituma nyingi sana.
Kwa hivyo hawasemi.
Unatuma kabisa usiseme, na unaweza kama una hekima utanyamaza, lakini kama huna
Sasa Bi Msafwari, nikose kumwambia Lulu kwamba nimemwona Rashidi na Amina, halafu baada ya miezi miwili tuje tusikie kwamba Amina na Rashid wamefumaniwa mahali pengine. Rafiki yangu avunjika moyo, aliye nipashe na
Alafu nigundue Kanze alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
agundue kwamba mimi nilikuwa najua, nilikuwa nimewaona lakini sikumwambia.
Sasa ndio hakuna utata wote la kufanya mwenye huyo huyo Rashid, muonye huyo huyo Rashid, lakini kwa na wamuona huyu Lulu ukimwambia jambo aweza kuketi, Huyu ukimwambia jambo ataketi, huyu ukimwambia jambo hataketi.
Huoni hapa tata utata katika urafiki wetu? Na mwonyaje sasa na huyu Lulu tayari ashavunjika moyo Bi Msafwari.
Utakuwa umeharibu ile nyumba, utakuwa umeka ile nyumba doa. Ni wewe unyamaze na uzidi kuona kwamba utamsaidiaje Rashid, lakini si kwamba ati wewe uchukue nafasi yako ya kwenda kwa mwanangu uende ukamwambie oh, nimeona hivi na hivi. Na mimi pia nawaonya, na kuna wanaume wengine pia, wanaume watu wakubwa kabisa, lakini wako na tabia ya udaku. Na mimi naona kama labda udaku ungekuwa ni kwa wamama wale ambao hawana kazi, lakini sasa kama we ni mwanamume, kwa nini uende uambie mwanamke yani bwanako ni hivi na hivi, bwanako, usipojua kwamba yule mke hana kifua cha kushika yale mambo unayefanya nini, unayemwambia.
Kwa hivyo ningoje mpaka avunjike moyo?
Sasa Si kuvunjika moyo, kuna njia ile ambayo mtu anaweza akatumia na kuna hekima ambayo unaweza ukatumia, lakini si kupeleka jambo kwa mtu mpaka huwezi kujua kama. Sasa kwa mfano kama yule alikwenda kumwambia viatu, na nakwambia ni viatu vile viatu vya Kimombasa vya open shoes.
Hujui labda wafanya biashara ndani.
Open shoes, na mwanamke akajitoa roho na kuambia kwenye sofa set.
Kama ni open shoes si mzuri. Si vizuri.
Sasa amekuta viatu mlangoni na amejitoa uhai kwa sababu ya kukuta viatu mlangoni. Sioni kama ina maana mtu kwenda kueleza bwana mtu ama mke wa mtu maneno asiyokuwa nayo na hakika. Uzuri ni azungumze na yule yule aliyempata. Na nataka kuambia wale mmezoea usiniseme, alafu akwambie sikuseme wewe niambie. Unajua hivyo ndio story huwa inaanza. Sitakusema kabisa wewe niambie. Haki ya nani? Hata ukaapa urongo. Ukaapa na urongo, nyamaza. Mambo kama utajua italeta hasara kwa familia, nyamaza.
Bi Msafwari, kidogo tumsaidie huyu, asema nina mimba miezi 6, bwanangu anakujiwa kwa nyumba na girlfriend wake wa zamani, nitafanya nini?
Huyu bwana hamtaki huyu mwanamke. Nakwambia ule ukweli. Ikiwa kweli mke ni wako uliyemuoa na mke ni mjamzito, leo utamleteaje mwanamke ndani ya nyumba kwa sababu alikuwa ni rafiki yako wa zamani, wala sio mke uliooa? Kwa mfano ukasema ni mke uliooa. Mwanamke ni wa thamani, mwanamke ni wa kuheshimiwa. Na kama mwanamke ana mimba, sisi kwa Kitaita husema kwamba mwanamke akiwa na mimba ni kama akona, yani umemwekea mshale. Unanielewa? Hivyo basi kuimaanisha kwamba mshale uko kwake yule mwanamke ni aheshimiwe, jambo lolote lisije likampata. Sasa ikiwa utakwenda kwa mwanamke ako na mimba ya miezi 6, wampelekea mwanamke rafiki ambaye ni wa zamani, si wewe unataka kumuua mke wako? Sioni kama huyu ni mke anayempenda. Naona kama labda huyu si mke aliyemuoa. Ama nitumie lugha nzuri, si mke aliyemwekea mahari. Maanake mke wako huwezi kumfanya jambo kama hili. Mimi kwa upande wangu nitaona kwamba huyu mke hampendi, ataka kumpoteza. Maanake kama ni mke ako na mimba lazima aheshimiwe.
Kwa hivyo uzabizabina tuache.
Kabisa, mwache kabisa haya mambo ya udaku udaku, mwache jambo ambalo huna uhakika nalo usiliseme, maanake laweza likaleta hasara, watu wakaachana, na mtu akishaeka doa kwa mume ama mke aweke doa kwa mume wake ama mume aweke doa kwa mke, unajua haiendi.
Kwa hivyo ni kazi ya bibi mwenyewe ama bwana.
Itakuwa Unajua kila mwanamke aliyeolewa ni ukazane uone kwamba bwana kama kuna kasoro kidogo waiona ni wapi umekosea.
Mienendo.
Na muulize tu, mume wangu, mbona naona kasoro? Ni wapi nimekukosea nirekebishe? Ujaribu uone unafanya the best. Si kwamba wewe ukae vile vile ulivyokaa ukae alafu ukiangalia, ni unajaribu uone matokeo yanakuja mazuri, yanakuja kasoro, angalia. Na kuna siku niliwaambia ukimsikia akikwambia mbona hii mboga iko maji maji sana, mwambie niletee viungo ndugu yangu, labda viungo ndio vilifanya nini, vilikosekana.
Kumwambia kuzabeko. Vilikosekana.
Mtuzi ukikosa viungo ni mtuzi, si mtuzi tena, maji maji.
Maji maji.
Na sukuma ukisikia kikwambia mbona nzidi chumvi, jua sukuma ikipigwa lazima iwe chungu. Kwa hivyo ukianza kuona maswali kama yale, lazima utafute uone kuna nini, kasoro inatokezea na wapi, ndio utafute uone ni nini ukaweze kurekebisha. Lakini topic leo ilikuwa ni wale wa udaku, huna hakika na jambo usiende kuelezea, hasa ukiwa wewe mume, usijaribu kwenda kuelezea jambo usilokuwa nalo la hakika. Mwanamke anapoelezewa story ya bwanake, jambo lililotokea, sikufichi halali, hata barabarani pia hataona. Maanake unajua kila mwanamke utazama kwamba mimi ndio peke yangu, hakuna mwingine. Utakaposikia kama kuna jambo ambalo linaingilia kati ya ndoa yenu, na kwambia mtu akili ni kama huwa nusu. Kwa hivyo tafadhali tuchunge kuharibiana wenzetu nyumba zao.
Sawa. Ndio nyumba zao. Haya, shukran. Kwa hivyo Lulu mimi sisemi. Nimeambiwa na Bi Msafwari nisiseme.
Lulu pia asiseme.
Sisemi kitu.
Na Lulu naye pia asiseme.
Naye asiseme. Isipokuwa kama ni jambo liwe la mtu atumie hekima.
Mtazamaji, basi hekima.
Kama ukiona kwaenda makosa, na hasa sana kwa upande wa wasichana, wale ambao wasichana ambao hawajaolewa, ukimwona anaenda vibaya, mwite mtoto. Hapo unaweza kuchukua jukumu la kwenda kwa mzazi, mweleze kwa utaratibu, jaribu kumwangalia mtoto, mbona siku hizi naona kama uniform yatiwa kwenye bagi na naona mavazi yasiyoeleweka. Nenda ukazungumza na mzazi polepole, manake zamani ulikuwa unaweza ukaonya, lakini siku hizi hawaonyeki tena.
Sawa.
Kwa hivyo tumia hekima kwenda kumripoti mtoto mwenzio.
Hekima. Haya. Kama alivyosema Bi Msafwari, tutumie hekima, tusiwe wazabizabina wa kupeleka umbea.
Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Na mimi ni Mama Kerozi.
Haya basi, nami nafahamika kama Lulu Hassan. Mtazamaji, tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Kwa heri kwa sasa.